Ya unatazama Global TV Online. Mimi ni Boniface Ngumije, niko na Professor Jay, mbunge wa watu na wanyama katika jimbo la Mikumi.
Yeah.
Mambo vipi Profesa?
Aha. Bwana Mungu ni mwema sana.
Karibu sana Global TV Online.
Nashukuru sana, umesahau jina langu. Huu ni mgodi unaotembea.
Godi unaotembea.
Yeah.
Bwana Profesa ametoa ujio mpya unaitwa Pagamisa, amemshirikisha producer T-Touch.
Yeah.
Labda kidogo unaweza ukazungumzia kuhusu ujio wako mpya, kwa nini T-Touch?
Kwanza wengi wananiuliza Pagamisa maana yake nini? Pagamisa ni neno la Kizulu likiwa linamaanisha kutisha au pambana mpaka mwisho au aluta continua au usikate tamaa na vitu kama hivyo.
Okay.
Mara nyingi nimekuwa nikitengeneza nyimbo zinazo inspire watu wengine kwamba bana, hata ukianguka mara moja, umejikwaa, umefanyaje, wakati unapambana usikate tamaa, kwa sababu kesho inaweza kufanikiwa na kesho kutwa. Unaamka mara ya kwanza unajikunguta, unaamka ya pili unajaribu tena, unashindwa, mwisho unakuja kufanikiwa. Kwa mara nyingi napenda kuinspire watu kwamba ni pambana mpaka mwisho kwenye kile unachokiamini, kisimamie vizuri, ipo siku utatusua.
Sasa na kwa nini T-Touch?
Yeah. Yeah, T-Touch ni kwa sababu one of the best producers sasa hivi ukiongelea Tanzania unaweza kukuta hata top 20 au top 10 nyimbo zake ni zaidi ya 50% ziko vile. Lakini pia kwa sababu T-Touch amekuwa na respect kubwa sana kwangu, yuko humble, unamuona kabisa akifanya kitu na mimi anajisikia na anajitoa kwa asilimia zote. Kwa hiyo kwa mimi kufanya kazi na producer kama huyo, kwanza ananiokolea muda mwingi kwa sababu sina time sana ya kukaa studio kama nilivyokuwa nakaa zamani. Lakini pili, kumpata mtu ambaye anajitoa kwa dhati, na Mr. T-Touch ni mmoja kati ya maproducer ambao nikifanya naye kazi nakuwa comfortable. Ni kama chemistry hivi, yani mimi na yeye tukitengeneza kitu kinakuwa kitu kikubwa na kitu kizuri, kwa sababu anajitoa kwa dhati, anaheshima na vitu kama hivyo. So nikaona nimshirikishe huko. Wengi walizoea namshirikisha kwenye kutengeneza beat, lakini ndani nilimsikia Mr. T-Touch akiwa anaimba. Nikamwambia watu hawajui kama unaimba, lazima tu expose kitu kingine, kwa sababu hata mimi zamani watu walikuwa hawajui vitu vyangu vingine, lakini unapojaribu kufanya watu wanaweza kukuona kwenye upande wa pili.
Okay.
Unaweza kuona maproducer kama kina Dr. Dre na producer wengine kina Swizz Beatz kina nani, yani pamoja na kwamba anafanya production lakini pia anaimba, na baadaye anaweza kulipwa hata na muziki wake ukaenda vizuri zaidi duniani. Kwa hiyo nikaona T-Touch naye sio jambo baya kama atafanya na kuexpose kitu kingine ambacho anacho kuliko watu wamemzoea tu anatengeneza production.
Okay. Katika wimbo wa Pagamisa tumesikia vionjo vya Young Dee, bila shaka naye yumo ndani.
Young Dee alipita tu aliniambia, "Daddy vipi?" Nikamwambia ingia afu cheka tu uondoke zako. Kwa hiyo kwa sababu cheko yake ile inafanya, kwa sababu ina cheko moja hivi. Yani inanifurahisha kwa sababu kama inadharau sana, ina nini sana, yani nilimwambia tu mwanangu, kwa sababu ni studio hiyo ya T-Touch naye amesign level pale, na mara nyingi tunakuwa nao hadi wanahakikisha mimi nafanikiwa. Ndio nasema mimi naheshimu sana wasanii wa Kongo niliokuwa nao, lakini naheshimu sana pia wasanii wa sasa hivi. Unaweza kukuta mtu kama Young Dee, mimi na rekodi hivi ametoa macho ananiangalia, ananiambia daddy hapo itabidi urudie, daddy hapo unaonekana umechoka, hebu nipe punch nipe. Yani yeye ndo ananipa mimi, ananimotivate. Kwa hiyo inakuwa ni win-win situation. Sio kwamba mimi tu nisaidie wasanii wadogo, lakini hata wasanii wengine wadogo ambao sio wadogo kiumri, wenyewe ni wakubwa, lakini mimi nilitangulia katika game before wao. Unakuta kwamba wana moyo sasa kunisupport mimi kwa sababu nataka na mimi nirudi vizuri, nifanye kitu kizuri. Mmoja kati ya watu kama hao ni Young Dee. Ndio maana unamuona sio mule tu kwamba amecheka, lakini hata kwenye video yeye ndo anaweza kuniambia, na daddy hizo codes hizo. Yani mbona uko kidingi sana, ngoja tukuchongee codes nyingine. Unakuta wamenivalisha kina Mixon kina nani, yani yeye amenitafutia watu wanaonivalisha na nimebadilika kwa sababu nataka game yangu ibadilike na kutokana na wakati.
Okay. Video umefanya na nani?
Yeah. Mtoto wa ghetto. Yeah. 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 Mtoto wa ghetto. Yeah. Nimezaliwa kitaa na mimi.
Ya Pagamisa.
Video amefanya HANSCANA, one of the best directors, na bahati nzuri ambayo nimeipata, HANSCANA alienda Dubai huko amenunua vifaa vya kufa mtu, kwa sababu wengi tulikuwa tunalalamika quality ya muziki wa video ya Tanzania. Lakini sasa hivi HANSCANA ana makamera ya kufa mtu, yale ma red camera ama ni nini, yani ana ma lights ana vitu vingi. Kwa hiyo HANSCANA ameifanya. Kwa hiyo unaweza kuona chemistry ya audio na ya video, kila mtu kapania ili kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo kwangu mimi imenisaidia sana.
Okay. Baada ya wewe kuwa mbunge, mashabiki wengi wategemea labda utakuwa unaimba nyimbo za harakati sana, vitu vinavyotokea mtaani na vinavyokuhusisha wewe na bungeni kule. Lakini umekuwa unagusa bado kwenye burudani na unagusa kidogo sana kwenye siasa. Kwa nini hii iko hivi?
No, mimi nishaimba, yani sasa hivi huwezi kuongea profesa hajaimba nini. Yani sasa hivi nikianza kukuuliza sijaimba nini unaweza kupata tabu sana. I've been there done that. Nimeshafanya vitu vikubwa, nimesha play part kubwa sana. Kuhusu politics, kuhusu harakati, kuhusu nini, nimeshaimba sana. Ni nafasi sasa hivi ya wasanii wengine pia waweze kufikiria out of the box, waweze kufanya kitu ambacho na nawasikia wengine wanaimba vizuri, kina Roma, kina nani, kina Weusi, kina nani. Wanaimba kitu ambacho kinaweza kikawakilisha na wakasikika, wakapaza sauti zaidi, kwa sababu mimi Nisha play part yangu. Kwa sasa hivi ngoja niendelee na game yangu ya kufanya vitu vingine. Ikifika time ya kuongea vitu vya siasa nitafanya siasa. Ikifika time ya kuongea vitu vingine vya kawaida I'll do that. Na hiyo ndio music ilivyo.
Sawa. Profesa, kama mkongwe, bila shaka umesikia sakata la Diamond na Waziri Shonza lilivyokuwa inaendelea. Labda una nini cha comment kutokana na kile ambacho kwa kinaendelea?
Sitaki kuiongelea Diamond na Shonza peke yake personal, lakini nataka niongelee Basata na wasanii.
Okay.
Hiyo kwangu mimi itakuwa iko wide zaidi, kwa sababu Basata mimi kwangu mimi namuona kama ni baba, namuona kama ni mlezi. Na hii sanaa tumetoka nayo mbali sana, vijana wengi wa Tanzania wamejiajiri kupitia sanaa. Nilidhani kama mlezi alitakiwa awaonye hawa watu, lakini awaelekeze kitu gani cha kufanya. Na maana wasanii wengi wanaweza kuwa maarufu lakini hawana knowledge, hawana semina elekezi. Kwa hiyo Basata na jukumu lao kuhakikisha wanawapa semina elekezi wasanii ili waweze kufikia kwenye level ambayo wanatakiwa kufanya.
Okay.
Kukimbilia na kuwafungia tu wewe utakiwa miezi 6 usifanye, kwao hiyo ni adhabu kubwa sana. So nadhani Basata pia yenyewe inabidi ijitune, wawe kama wazazi, lakini mwe ndani pia kuwe na vijana. Basata sasa hivi na watu ambao umri umepita kidogo, lakini hawajui mambo ya kisasa mengine yanavyokwenda. Mtu anaweza kavaa swim costume, mtu akaonekana kama namna gani kituko, lakini kama wangechanganya ile Basata iwe na watu wa kisasa mule ndani kidogo na watu wakongwe ambao tutapata ushauri wao na kuona vitu gani vinavyoendelea, tungelisaidia baraza hili ambalo ni muhimu sana katika sanaa ya Tanzania kuweza kuadvance, kwa sababu kwa sasa hivi unaweza kuona tumeenda kuwazika kina Mzee Gurumo kule Kisarawe, unaona kina Marijani walifariki, lakini wengi wamekuwa maskini kwa sababu tu ya mfumo ambao upo, kwamba kwa nini Michael Jackson sasa hivi bado ukiingia katika hizo platforms za duniani huko anauza kuliko watu wengine? Kwa nini Bob Marley mpaka leo anauza, lakini kwa nini Mzee Gurumo pamoja na Otu Sikinde na Msondo hawauzi?
Yeah.
Maanake hapo kuna kitu kina miss katikati. Sasa kwa kuwatumia wasanii hao wadogo wadogo hao wapya wa kizazi kipya ambao wamejiajiri kwa asilimia kubwa, kina Diamond, kina Alikiba, kina Vanessa, kina Aslay, kina nani, ambao wanapata nafasi ya kuvuka na kupata exposure kwenda huko duniani, wangeingia humu kwenye Basata au wakatoa ushauri kwenye Basata, Basata ingeweza kujitune na kuona kwa nini kule inawezekana, kwa nini hapa haiwezekani.
Yeah.
Kina Manu Dibango wale waimba yeke yeke wale mpaka leo mamilionea, kina Youssou N'Dour, kina Salif Keita, lakini age yao ndo kama ya wazee wetu. Kwa nini hapa wanakufa maskini, kule bado analipwa? There is something in a miss. Ndio maana nasema Basata inabidi ijitune, ikaribishe, sio Basata pekee, hata COSOTA, vyombo vyote vinavyosimamia sanaa vishirikishe hao vijana sasa hivi wanaopata exposure ili kuweza kujua kitu gani kina miss, ili kiweze kusaidia wazee, hata kama wenyewe wanafariki, lakini familia zao ziweze kufaidika na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa mimi Basata ikijitune, ikachanganya kukaa na wazee ambao washauri hekima, busara, lakini na vijana kupata exposure na nini, ingeweza kupeleka muziki wetu tunapostahili kwenda.
Sawa. Bado tuko na Professor Jay, mgodi unaotembea, mbunge wa Mikumi wa watu na wanyama. Profesa atatupa kionjo kidogo tu cha Pagamisa, alafu nitaruhusu maswali machache kutoka kwa waandishi kabla ya kumaliza interview yake.
Yeah. Na hiko ndo nilikuwa na kimisi, kwa sababu siku hizi napenda kuchana kuliko zamani.
Sawa sawa.
Once again, it's the man with the master plan, legendary bright future of the game. As I do it for my people, now you do it for fame. PJ the name. Yo, it's the boom bye, bye sauti ya kitaa. Hii ni kwa wote wajane na wenye njaa. Badilika kama saa kwenye giza ni taa. Tokea magetoni uoga ni shakata. Another headbanger, hitmaker, J na touch. Amani kwa mwanangu darasa too much. Mseto kama mzazi Tuva na DJ Flash tunapagamisa anga za wana mwana jisach. Nimesharuka viunzi mbalimbali vya tari, ndio umetoka mbali RIP Thomas Mashali. Ndio maana mimi nacheka tu hata ukija na kisu ni chape hata risasi natoka Katundu Lissu.
Tundu Lissu.
Woda. Mwana jisach. Tumesharuka viunzi mbalimbali vya tari, tumetoka mbali RIP Thomas Mashali. Ndio maana tunacheka tu hata ukija na kisu chape hata risasi tunatoka Katundu Lissu.
Yeah, nimezaliwa.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.